Na ukiweza kudumu na mambo haya manne duniani utakuwa umefanikiwa, lakini akhera utakuwa ni mwenye kufanikiwa zaidi. Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni la tatruki shukra hatta la tuharrima ziyada, usiache kushukuru, kwa sababu pale ambapo utaacha kushukuru utanyimwa nyongeza. Pale ambapo utakuwa si mja mwenye kushukuru, mambo yako yatasimama, hautoweza kuongezewa. Pale ambapo utakuwa hauna shukrani, basi kuna vitu unajipunguzia wewe mwenyewe. Allahu tabaraka wa taala anasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, hakika ametoa tangazo, ametoa mwongozo Allahu tabaraka wa taala anasema ya kwamba la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru ninawazidishia. Leo binadamu wengi tumekuwa hatuna shukrani. Leo binadamu wengi tumekuwa hatuna sifa ya kushukuru. Shukrani ya ulama wanatuambia ya kwamba inagawanyika katika sehemu tatu. Ashukuru ala alqalb, shukrani ya kwanza ni katika moyo. Ashukuru ala lisani, shukrani ya pili ni katika ulimi. Alafu tena shukru aljawarihi, shukrani ya viungo. Kisikia mtu ni mwenye shukrani huwa amekusanya hayo matatu. Ashukru ala alqalb, shukrani ya moyo ni nini? Irfanu ni'ma, ni kile kitendo cha kukiri kwamba hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu wameneemeshwa, lakini bado ndani ya nafsi zao hawaamini kwamba aliyewaneemesha ni Allah. Mtu anaweza akasema by nature tu imetokea nikawa namna hii. Kwa nini hiyo nature iwe kwako isiwe kwa wengine? Mwingine anaweza akasema kutokana na ilmu yangu nimefika hapa. Kwa nini uwe ni wewe hali ya kuwa waliosoma ni wengi? Kila ambalo umeneemeshwa wewe, tambua ni Allahu tabaraka wa taala ndiye amekuwezesha. Waislamu na wasiokuwa Waislamu, shukrul qalbi wanayo. Mfano mzuri, hata dereva tu akiwa anaendesha gari, imetokea amekosa kusababisha ajali kubwa ambayo ingeleta maafa, basi huwa anasema kwa dereva mwenye akili, ujanja wangu uliisha, ni rahma za Mwenyezi Mungu ndio zimenusuru pale. Mfano neema. Kwa hiyo popote utapokaa, tambua kwamba wewe umepewa neema, ishukuru neema hiyo. Ya pili, shukru lisani, kushukuru kwa ulimi. Ndio tukafundishwa mtu akiamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Tu akitoka kenda sehemu, akirudi, bismillahi walajna bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Kaenda chooni, ametoka, ghufranak. Hii ni shukrani za neema ambazo Allahu tabaraka wa taala amekupa wewe. Wangapi walilala hawakuamka? Wangapi walitoka kwenda makazini wakapatwa ajali wakafa huko huko? Ni wangapi waliingia chooni wakiwa wazima, lakini akawasibu maradhi wakiwa mule chooni? Shukrani ya ulimi baadhi yetu tunayo. Inawezekana mtu ukamuuliza umeamkaje? Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Lakini kimbembe kipo kwenye shukrani ya tatu, shukrul jawarihi, viungo vyako kuonesha shukrani ya kweli. Takuta mtu ameamka vizuri, mtu amenusuriwa na mambo mengi, lakini kile kiungo chake kufanya ibada kwa ajili ya Allah hayuko tayari mtu kama huyo. Na hii ndiyo shukrani kubwa. Mdomo hautoshi kukiri shukrani, lakini vitendo ndiyo vitaonesha wewe ni mwenye kushukuru. Ndio Allahu tabaraka wa taala anasema, i'malu ala Dauda shukra, enyi watu wa Nabiullahi Daud, shukrani yenu ebu fanyeni matendo ya kiibada tuone. Kwa hiyo hii ni shukrani, na shukrani namna ilivyo, La kwanza, lazima utambue kwa kile ambacho ulichopewa. Wanatuambia wanachuoni kuna sababu mbili ambazo zinapelekea mtu akawa ni mwenye kushukuru. Sababu ya kwanza, antandhura ila man huwa dunak, penda kuangalia wa chini yako. Kuna baadhi ya watu wanajitizama wao na wale waliowazidi. Kwa nini fulani ana gari mimi sina gari? Kwa nini fulani ana nyumba nyingi mimi sina nyumba hizo? Kipindi unalalamika, kuna mwenzio ulichonacho wewe hana. Kwa hiyo angalia, kishukuru na kipokee kile ambacho Allahu tabaraka wa taala alichokupatia. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum, tizameni wale mliowazidi. Wala tandhuru, na wala msikodoe macho kuwatizama, ila man huwa fawqakum, kuwatizama kwa choyo wale waliowazidi. Maana kuna mwingine wale waliomzidi yeye kwake ni maadui. Ana nini bwana, gari atakuwa na huyu, kigari chenyewe KST. Sawa, uona gari aina gani bwana, nyumba atakuwa nayo huyu bwana, kibanda chenyewe vyumba vitatu. Sawa, wewe unayo ya vyumba vingapi? Yaani kuna wengine wakiwatizama wale ambao wamefanikiwa, badala ya kujifunza kwao, wao wanajenga uadui. Ni kwa nini fulani afanikiwe? Ni kwa nini fulani awe nacho? Ni kwa nini fulani apate mimi nikose? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah, kufanya hivyo kutawapelekea nyinyi mzipuuze na muache kuzishukuru neema za Allahu tabaraka wa taala. Jambo la kwanza, ili uwe ni mwenye kushukuru, unatakiwa ujitizame wewe, alafu watizame wale uliowazidi. Baada ya hapo utaweza kujua kwamba umeneemeshwa ama hukuneemeshwa. Jambo la pili, ulama wanatuambia an ya'lama al-abd annahu mas'ulun an kulli ni'ma, lazima mwanadamu wajue ataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na kila neema aliyonayo. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, utaanza kuulizwa neema ya macho, uliitumia vipi neema hiyo? Wako watu walikosa macho kabisa, walikuwa vipofu katika dunia, lakini walikuwa wakisoma Qur'ani. Je, wewe uliyekuwa na neema ya macho uliitumia vipi neema yako ya macho? Wako watu neema ya macho wanatumia kuangalia video za ngono. Wako watu neema ya macho wanatumia kuchati katika mitandao asubuhi mpaka jioni, anabadilisha tu, katoka Instagram kaenda si WhatsApp, kaenda TikTok, kaenda Imo, kaenda wapi. Hana muda wa kufanya adhkari, hana muda macho yake kusoma Qur'ani. Ataulizwa mtu huyu siku ya Kiyama alitumia vipi neema yake ya macho. Angalia na utapoulizwa utajibu nini? Kuna watu neema zao za macho wameziandaa kwa ajili ya kutizama wanawake. Kuna watu neema zao za macho, nataja macho, kuna neema nyingi, kila kiungo utaulizwa. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, mpaka kiuno utaambiwa ukitolee ushahidi, ulikitumia vipi kiuno chako? Umepewa kiuno ukaona vaa nguo kwenye makalio, utaenda utajibu kwamba ya Rabbi, kiuno kilikuwa hakina kazi kwangu. Kwa hiyo haya ni mambo yanayompelekea mja aweze kuwa ni mwenye kushukuru. Mmoja katika wanachuoni alipata kuulizwa shukrani ni nini? Alisema, amma shukru al-ainain, shukrani ya macho mawili, falbukau min khashyati llahi ta'ala, ni mtu kulia kwa ajili ya kumhofia Mwenyezi Mungu mtukufu. Jiulize, tangu uzaliwe mpaka leo umelia mara ngapi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Fi sirri wal alania, ukiwa peke yako unajijua, ukiwa mbele za watu unajijua. Lakini jiulize, umelia mara ngapi kwa stresi za mapenzi? Umekataliwa, umeachwa, umepigwa kibuti, umetuma nauli na huyo mtu akuja. Mara ngapi umelia kwa ajili ya hayo? Mara ngapi umelia kwa ajili ya mipira, timu yako imefungwa? Lakini mtu anayetoa shukrani ni yule ambaye chozi lake limemwagika kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala. Wa shukru alqalbi alhaya, Shukrani ya moyo ni haya, yaani pale ambapo unataka kufanya jambo unatakiwa uzingatie, ninalolifanya sawa mimi kufanya sawa. Alhayau min aliman, hili ninalolifanya kweli nikilifanya ni sawa, hata kama nafanya kizani, hata kama nafanya pembeni, lakini ni sawa. Ukishaona moyo wako umekwambia si sawa, wacha, kwani ukifanya unayatafuta matatizo mengine. Wa shukru lisani sana, na shukrani ya ulimi ni kusifu. Katika huku kushukuru, si kumshukuru tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah aliposema la in shakartum la azidannakum, rejesha kwa watu. Kuna watu leo wanaishi na wake zao, lakini kumwambia mke wangu asante hana, kumwambia shukrani mke wangu hana. Maisha na maisha, yeye anajua mkewe kawa kama ni mtumwa, ampikie, amfulie. Yani hata mkeo anaponyosha nguo yako ikawa vizuri, kumwambia asante mke wangu, nguo yangu imenyoka vizuri, huwezi. Na jambo la thawabu hilo. Leo wako hata baadhi ya wanawake kumshukuru mumewe hawezi, mume afanye anayoyafanya, lakini neno shukrani halipo. Basi tambua ndoa nyingi zinatetereka, shukrani hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokea al-Imam Tirmidhi anasema, man lam yashkuri nnasa lam yashkuri llah, yule ambaye hashukuru watu hashukuru kwa Mwenyezi Mungu pia. Mkeo anakufulia, mkeo anakupasia, mkeo anakupikia, mkeo anakufanya uonekane smart mbele za watu. Jiulize, lini ulimwambia asante mke wangu? Bali wengine hata baada ya ile jimai wamemaliza tendo la ndoa, mume kageukia kushoto na mke kageukia kulia, hata kumwambia mke wake asante mke wangu, umenifurahisha, umeniondoa uchovu, asante mke wangu, umeniburudisha, umenistarehesha. Hakuna jambo kama hili. Mapenzi yatazidi vipi katika ndoa? Yaani kila mtu anaishi kwa maslahi binafsi ndani ya ndoa. Maana mume anajua nikimwacha sitofuliwa, nikimwacha sitopikiwa, nikimwacha utamu sitoupata. Pengine utamu wenyewe ushakuwa si utamu sana, kahawa nchungu na watu wanaipenda. Basi na hata wanawake pia wako namna hiyo baadhi yao, lakini wako wanawake wengine wanaishi katika ndoa kwa maslaha binafsi, kwamba nikiondoka hapa wapi nitakula samaki mie, nikiondoka hapa nitaishi vipi mie? Shukrani inaleta mapenzi katika ndoa. Shukrani inazidisha mapenzi katika ndoa. Shukrani inazidisha mapenzi na utu katika kila kitu. Kwa hiyo Allahu tabaraka wa taala anasema la in shakartum la azidannakum. Jambo la kwanza ambalo tumeliongea ni kwamba la tatruki shukra hatta tuharrima ziyada, usiache kushukuru, kwa sababu utapoacha kushukuru, ikiwa utaacha kushukuru utanyimwa ziada. Hata binadamu wanapenda kushukuriwa. Amekupa kitu, asante, shukran, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Siku nyingine atakupa huyu, lakini anakupa umekaa kimya. Haiwezekani, haiwezekani. Jambo la pili, la tatruk dhikra Allah fatuhrima dhikra Allah lak, usiache kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ukiacha kumtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anaacha kukutaja. Leo jiulize, tangu asubuhi umemtaja Mwenyezi Mungu mara ngapi? Alafu jiulize umemtaja mchezaji wa timu yako mara ngapi? Alafu jiulize umemtaja star wa movie unaoipenda mara ngapi? Allah anasema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni, nitajeni na mimi niwakumbuke kwa kuwataja. Mtume anasema majtamaa qaumun, hawakai watu fi baitillah, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakiwa wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, isipokuwa hafathumul malaika, malaika huwazunguka. Lakini wale malaika pia huwa wanapeleka salamu kwa Allahu tabaraka wa taala, wa dhakarahumullahu fi man indahu.
Na Mwenyezi Mungu huwa anakutaja na malaika wake. Jiulize, kila unapomtaja Mwenyezi Mungu ndivyo na yeye anakutaja. Je, leo umemtaja mara ngapi? Je, yeye amekutaja mara ngapi? Jiulize, umemtaja sana Allah au umewataja wajinga wenzio? Jiulize, umemtaja sana Allah au umewataja wachezaji unaowapenda? Usiache kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiacha kumtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anaacha kukutaja. Tumalize khutba yetu kwa kuangalia jambo la tatu, wala tatrukil istighfara fatuhrima najaa. Usiache kufanya istighfar, kwa sababu ukiacha istighfari utanyimwa kusalimika. Kila mwanadamu ni mkosaji. Tangu asubuhi hapa, kama atatokea binadamu anayesema sikutenda dhambi tangu asubuhi, huyo ni muongo wa mwisho. Kila binadamu ana makosa, kila binadamu, lakini unachotakiwa kufanya ni nini? Istighfar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man lazima alistighfara, yeyote mwenye kudumu na istighfari, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Mwenyezi Mungu humjalia mtu huyo katika kila mazito upenyo wa kuweza kuchomoka. Wa min kulli hammin faraja, katika kila matatizo Mwenyezi Mungu huwa anamfariji. Warazaqahu Allahu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamruzuku katika namna ambayo hakuitarajia mtu huyo. Jambo la mwisho ambalo ninakuhusia katika khutba yetu ya leo, la tatruki dua, usiache kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatuhrima istijaba, kwani ukiacha kumuomba Mwenyezi Mungu sana, kinachotokea huwa unanyimwa kabuli ya kujibiwa dua. Lakini ukiwa unaomba sana kwa Mwenyezi Mungu unapata kabuli. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Ghafir, ud'uni astajib lakum, niombeni niwakubalie, niombeni niwape. Angalia Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakuuliza ewe Muhammad, waja wangu waambie mimi mwenye kuniomba nipo karibu mno kumjibu. Muda tu hautoshi, kuna aina za kujibiwa nyingi sana, aina nyingi za kujibiwa, na asilimia kubwa dua zetu zajibiwa, lakini hatujui tu. Hem, tumwangalie moja katika wanachuoni, yeye aliwahi kusema maneno haya, la tasalanna buniya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Angalia Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeni niwape. Leo kuna watu wanaona tabu kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini watu hao ni wepesi kwenda kuwaomba watu. Watu hao ni wepesi kwenda kugonga milango ya watawala. Watu hao ni wepesi kwenda katika milango ya vibopa. Watu hao ni wepesi kuamua tu katika maisha ya kidunia, mimi bora niwe chawa wa fulani, lakini sio huyu mtu aelekee kwa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana anasema la tasalanna buniya adama hajatan, usipende kuwaomba wanadamu haja zako, kwa sababu sifa ya wanadamu sio hiyo. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu, wasalilladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe Allah ambaye milango yake haina pazia, Allah ambaye milango yake haina kizuizi. Ud'uni astajib lakum, niombeni niwape. Usihangaike kuomba watu. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu anachukia, Mwenyezi Mungu anakasirika pale ambapo mwanadamu anaacha kumuomba. Yaani ukiacha kuomba dua Mwenyezi Mungu anachukia. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, lakini wanadamu kila wakiombwa anachukia. Ah, we bwana juzi tu, we bwana juzi tu. Kwa hiyo mambo haya manne usiache ili upate kusalimika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.